Uongozi wa Yanga ni kama umeshtukia jambo kutokana na balaa la uwezo unaoonyeshwa na baadhi ya mastaa wao wanaoshiriki mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON, ambapo umeweka wazi kuwa wamejipanga kuwaongezea mkwanja mastaa hao ili wasije kuchukuliwa na timu nyingine. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuwa kwenye hesabu za kuondoka ndani ya Yanga kutokana na uwezo wao wanaoonyesha wakiwa kwenye timu ni pamoja na kipa Djigui Diarra ambaye anatimiza majukumu yake na timu ya taifa ya Mali. Mbali na Diarra, yupo kiungo mshambuliaji Aziz KI ambaye ni namba moja kwa utupiaji kwenye ligi akiwa katupia mabao 10 na pasi 2 za mabao. Huyu yupo timu ya taifa ya Burkina Faso. Nyota hao wanatajwa kuwekewa dau na timu mbalimbali na kutazamwa na mabara mbalimbali ili waweze kupata changamoto mpya kusepa ndani ya kikosi cha Yanga, jambo ambalo limezua presha kubwa kwa mashabiki, huku viongozi wakiweka mpango sawa namna ya kuwabakisha mastaa hao. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, amesema kuwa wachezaji wote waliopo ndani ya Yanga wanafanya kazi kubwa inayowafanya wafuatiliwe kwa ukaribu, hivyo kinachotakiwa kufanyika ni kuwepo fedha za kutosha ili waendelee kuwa ndani ya Yanga pamoja na kuongeza wachezaji wengine. Kila mmoja kwa sasa anafurahia ubora wa wachezaji wetu, ikiwa ni pamoja na Aziz KI ambaye ni mfungaji anayeongoza chati ya ufungaji kwenye ligi na kwenye timu ya taifa anapata nafasi ya kucheza, huku kila mmoja akifurahia burudani zinazotolewa na wachezaji hawa. Diarra naye hivyo hivyo, lakini kuna wengine wanaosema kwamba wanaweza kuondoka. Hilo lipo wazi, ambacho kitawafanya wachezaji hawa kuondoka ni fedha. Hivyo tukiwa nazo za kutosha tutawaongezea ili kuwabakisha, na kama wataondoka basi tunalazimika kushusha wengine. Ni nukuu ya Kamwe.